Nilipokuja sikujua kama kuna harambee, cha kwanza kabisa. Lakini kwa kusoma risala hii, sisi ninaweza nikachangia sehemu ya vyombo vya mawasiliano, kuchangia hata namna ya kufanya hivi. Nadhani mnachotaka kutengeneza ni web ya kwenu, si ndio? Lakini pia tuangalie kwamba tuchukulie hali halisi ya jinsi tulivyo. Ni watu wangapi ambao wako aware kwamba vitu hivyo vipo na wanaweza wakaingia na kuangalia mambo yanavyokwenda. Kwa wakati mwingine lazima mtumie na mbinu nyingine ambayo inaweza kawa ni mbinu rahisi lakini ambayo inavuta watu. Kuna njia zingine unaziona ni za kienyeji lakini but very effective. So unajua kama wakulia kindu kule makuta ndio moto no mulisha mwenye mwiteneka nyana manga namba, lakini ni mbinu ya kienyeji tu. Kwa hiyo jambo hilo muangalie namna ya kufanya hivi, ni namna ya kutiana moyo na mawazo ni mawazo ya kimaendeleo, kwa sababu mara nyingi tunaamini kwamba muujiza ni nini? Muujiza ni mtu unafanya jambo lile lile mahali pale pale, mbinu zile zile, huku ukitegemea mabadiliko. Huo ni nini? Ni muujiza. Na kama mlivyosema kwamba nia yenu ni kilimo, hiki kilimo kwa mtizamo wenu mimi nafikiri mtakitizama kwa mapana zaidi, sio hiyo ya eka moja, kwa sababu kwa viwango vya kidunia mkulima ni mtu anayeweza kulisha watu 90 mpaka 120. Hapo tunasema mtu huyo ameendelea, huyo ndiye mkulima. Lakini sisi hawa tunasema kwamba tunalima kutetea uhai. Na kama mtu unalisha watu wawili mpaka 20 kwa kilimo chako hakiwezi kukubadilisha. Lakini kadhalika pia hata na ufugaji, maana nimeona mmetaja ufugaji hapa. Sasa kama mtu unafuga bado wale ng'ombe ambao ukikamua ni kama unakamua dawa, mtu anakamua grass. Sisi tumekuwa na ng'ombe wa kienyeji tunapata lita 20, asubuhi unakamua lita 12, jioni lita 8. Hata kama ni ng'ombe mmoja unaweza kumwambia mtu kwamba anafuga, kuliko mtu ana ng'ombe nyingi lakini zimemwajiri, hana hesabu ya kujua kwamba nimewekeza nini, nimerudisha nini. Yeye yumo tu kila kunapokucha. Na nadhani nia yenu ni kuleta mabadiliko, kuleta mapinduzi katika jambo hili. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa kimsingi, ninawapongeza sana kwa wazo lenu, lakini ninawaomba sana katika kufanya mambo haya muwe na mbinu bora, tumieni sayansi, kuweni na maamuzi thabiti, shirikisheni na serikali, hapo mnaweza mkafanikiwa. Na mimi kwa haya mengine hayo ya mwanzo mwanzo kama mlivyoyataja, hasa swala la mawasiliano, ninasema kwamba kwa mwanzo tutashirikiana na nyinyi, sababu hili litakapoonekana kwamba sasa watu wanaijua KUBATA na wanashiriki wapo kwa wingi, ndipo tunapoweza kusema kwamba sasa twende hatua nyingine ya pili kimsingi. Kwa hiyo kwa leo sina mambo mengi ya kusema na nyinyi zaidi ya kuwapongeza na kuwatia moyo katika hiki mlichokianzisha, lakini pia kuwasapoti katika kutengeneza huu mfumo wenu wa mawasiliano. Mimi binafsi nitawachangia milioni 1, lakini pale nilipo nina huyu niliyekuja naye hapa, bwana Samani, nimekwenda mbali sijakutambulisha, anaitwa Mwera, Elias Mwera. Tunasimamia mfuko ule wa trust.